Hello good people, kama una wafanyakazi au wewe ni kiongozi, una kampuni, taasisi na wewe ni kiongozi, hii video ni kwa ajili yako. Kuna mambo mawili ambayo natamani uyasikilize vizuri na uyafanyie kazi. Moja ya vitu ambavyo vinaharibu performance na utendaji wa kazi ni hao hao wafanyakazi kuanza kuzoea mazingira ya kazi na kuanza kuzoea wenzao. Ni kitendo cha kibinadamu. Binadamu tuna mazoea sana. Tukifanya kazi sehemu fulani au tukiwa na kitu kwa muda mrefu, inafika wakati unakizoea and you don't take it serious. Kumbuka the day ulivyonunua simu yako for the first time, bado ni mpya, ulikuwa unaipenda, umenunua kiatu, unakivaa and then unakuja unakirudisha kwenye box yake, unakisafisha vizuri, lakini mazoea yakianza, unaweza ukakiacha nje ya nyumba. So hata kazini swala la mazoea linajitokeza. So kuna makusudi ambayo unatakiwa uyachukue, kuna vitu unatakiwa uvifanye kwa makusudi ili viweze kurudisha ule upya na ule seriousness kwenye kazi. And that's where team building inapokuja pamoja na trainings za mara kwa mara kwa mara na hata kuwafanyia assessment mara kwa mara. Lakini kitu cha pili ambacho pia ni muhimu sana wewe kukijua, wewe kama kiongozi, kuna kitu kinaitwa leadership competency gap, kwamba wewe kama kiongozi kuna skills na competencies na knowledge na abilities ulizonazo, mtu anayekufuata kuna gap kubwa sana. Hiyo ndo leadership competency gap, kwamba kuna vitu wewe unaweza ukavifanya, ukiondoka yule mtu anayekufuata ambaye anatakiwa asaidie kazi yako au anatakiwa afanye majukumu yako hana uwezo wa kufanya kile unachokifanya kwa uwezo wako. Bora hata apishane kidogo, lakini kuna mwingine gap ni kubwa sana, kwamba hata jinsi ya kuzungumza na wateja, namna ya kufanya maamuzi tofauti kabisa. It's a very huge gap, leadership competence gap. Naomba uizingatie hiyo. Hata kama una wafanyakazi watatu na biashara yako, hicho kitu, mteja akija, jinsi unavyo package ile bidhaa na kumpa, tofauti na yule ambaye utamwacha pale dukani, jinsi atakapo wrap ile bidhaa na kumkabidhi mteja, jinsi unavyoongea kwenye simu, unajikuta kwamba hiyo leadership competence gap, anayekufuata hawezi kufanya kile ambacho wewe unakifanya. Sasa tarehe 29 Novemba, Tanzania Business Forum 2025, JNICC Dar es Salaam, business owners, wajasiriamali and even students. Tumeshawekea package ya students, and we also call upon exhibitors. Wewe ni mjasiriamali, ni business owner, kuna product or service unataka uionyeshe kwenye audience ambayo itakuwepo, you can become an exhibitor. Wewe unataka kuwa sponsor, you are welcome. Nenda kwenye account ya Tanzania Business Forum 2025 Instagram, lakini pia unaweza ukatembelea site ya www.tbf.roadtosuccesstz.roadtosuccess.or.tz and then utaona namna ya kukata ticket na kupata information nyingi zaidi. And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.